Naam, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV. Tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko mkoani Morogoro ambapo kuna mashindano mbalimbali ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ambao wako hapa kwa ajili ya mashindano yao mbalimbali. Ukumbuke timu ziko nyingi kutokea bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari ya Zanzibar, Mtwara, bandari za maziwa makuu kwa maana ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, na wanaendelea na michezo yao ambapo wanasema kwamba wao wanafanya michezo hii kwa ajili ya kudumisha urafiki, lakini pia umoja pamoja na mshikamano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ufanisi. Na michezo iko mingi kama ambavyo tumeshuhudia, kuna mchezo wa mpira wa miguu kwa maana football, kuna basketball, lakini pia netball, bila kusahau volleyball, lakini pia mchezo wa bao na karata pia ipo hapa katika viwanja hivi, na leo wanafanyia katika viwanja vya chuo cha Kiislamu hapa mkoani Morogoro kwa maana ya Muslim University of Morogoro ama MUM ukipenda hivyo. Lakini ufunguzi ulikuwa hapo jana ambapo walifanyia katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro mjini, na leo wapo katika viwanja hivi vya chuo cha MUM. Sisi Bwigane TV tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi kuanzia mwanzo hapo jana na mpaka tamati ya mashindano haya ambayo itakuwa ni tarehe 30 Oktoba mwaka huu. Endelea kusalia nasi ili upate taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Enjoy.
Kwa jina naitwa Idrisa Ali Mustafa, ni mwenyekiti wa bandari za Ziwa Tanganyika. Nipo katika michezo hii ya Interport kama msimamizi upande wa mchezo wa kamba. Tunafurahi michezo ya mwaka huu imekuwa na hamasa kubwa, michezo imekuwa na ushindani sana, michezo imekuwa mizuri sana. Kadri tunavyokwenda na michezo zidi kushua katika hali ya ushindani. Mbali ya kujenga afya, mbali ya kusema kwamba tupo kwenye mashindano, lakini tunahakikisha kama wasimamizi, kama wanakamati, kuhakikisha kila timu inapata haki yake, kwa maana timu zimetumia gharama kubwa kwenye kujiandaa, timu zimetumia muda mwingi kwenye kujiandaa. Sasa timu inapokuwa katika hali ya maonezi ama hali ya kutokuridhishwa kwa matokeo, hii imeletea kwangu mimi kwenye meza yangu ya kamati ya kamba, hadi hivi sasa nimepata barua mbili za rufaa. Rufaa ya kwanza nimepewa kwenye mchezo wa jana kwenye ufunguzi kati ya Dar es Salaam Port na Tanga Port wanaume, wakilalamika kamba ya Dar es Salaam Port wanaume kwamba gemu yao ya pili wana ushahidi kwa video zao na kwa macho yao walioona kwamba wameshinda. Kwa maana hiyo tunasema kwamba tumepokea kama wasimamizi wa mchezo, tutaijadili na waamuzi. Baada ya hapo tutapeleka katika kamati na majibu yao watakuja kuyapata. Tutahakikisha haki inatendeka, hatupo kwenye kumwonea mtu. Lakini leo tena siku ya tarehe 24 tumepata pingamizi ama rufaa ya timu ya HQ wanawake wakipinga kwamba raundi ya pili waliovuta na wapinzani wao Dapot, ni kwamba wakiamini wao kwa mujibu wa kanuni wale wapinzani walikaa chini kwa muda wa sekunde 6 uliozidi sekunde 6 kisheria. Baada ya watu wakikaa chini sekunde 6 manake wamepoteza mchezo. Lakini pili, wakiamini kwamba kwa mujibu wa ushahidi wa video zao ule mchezo wa pili walikuwa wameshinda. Bado na wao pia nawaambia kama wasimamizi wa mchezo wa kamba, tumepokea barua yao kwa mujibu wa sheria na walikuwa ndani ya muda. Tunakwenda kukaa chini na waamuzi kuidiskasi. Baada hapo tutapeleka katika kamati, tutamkabidhi mwenyekiti wa kamati, tutaijadili kama wanakamati na majibu yao watapata. Narudia tena, tunasimamia haki kuhakikisha kuona michezo yetu inatendewa haki na inakwenda vizuri na inakuwa katika hali ya ushindano uliokuwa wa kuvutia.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye masuala ya waamuzi pamoja na uamuzi katika michezo hapa nchini, ukizungumzia mchezo wa soka, lakini kama ambavyo umesema kwa upande wa mashindano haya pia ya bandari, hii inaweza ikawa na inatoa taswira gani kwenu nyinyi kama wasimamizi wa michuano hii, mashindano haya bandari, lakini pia inaweza ikawa na impact gani huko kazini, kwa sababu ninyi ni wasimamizi lakini pia ni wafanyakazi wa sekta ya umma?
Asante. Hapo umezungumzia kwa ujumla. Sasa mzungumzaji wa ujumla anakuwa yule mwenyekiti wa kamati, lakini kwa haraka haraka tu niseme kwamba tumehakikisha kama kamati kwamba michezo hii waamuzi, vyama vyote unavyoviona Vinahusika kwenye michezo walioshiriki hapa, pamoja na yule msimamizi wa michezo na utamaduni mkoa wa Morogoro ameshirikishwa, na katika ufunguzi ameongea kwa kusimamia sheria na haki zote za msingi, na ameweka kikao madhubuti na waamuzi wote na wasimamizi wote wa mashindano haya. Kwa hiyo kama kamati tunaamini maamuzi yatatenda haki, kwa maana changamoto zote zimeongeleka ya michezo iliyopita, na kwa sasa hivi hadi hivi sasa sijaona sehemu yenye kosa, ila kwa sababu kuna sheria inayoruhusu rufaa tumezipokea na tutaenda kuzifanyia kazi, lakini tunaamini kabisa kwamba michezo waamuzi watacheza kifasaha, kwa sababu kama kamati tulishaweka vikao na waamuzi na wasimamizi wote. Kwa hiyo watu wawe na amani, michezo itaenda salama.
Na ikibainika sasa kwamba wale waliokata rufaa labda wameshinda rufaa zao, kama wale ambao wanasema kwamba waliamini wameshinda lakini mwamuzi akawapa ushindi timu pinzani, ikibainika wameshinda rufaa yao, matokeo yatabadilika, watapewa ushindi kama ilivyokuwa wanavyodai ama itakuwaje?
Kwa mujibu wa mchezo wa kamba, raundi zinakuwa mbili. Raundi ya kwanza ukishinda unapata moja. Raundi ya pili ukishinda unapata moja. Hii itakwenda watagaiwa, kama watakuwa maamuzi yameonekana wameshinda, manake itakuwa moja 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 moja. Kumbuka mchezo huu ni ligi, kutakuwa na zile pointi zitakuja kujumlishwa kwa pamoja. Baadaye ikija kuonekana kwamba walishinda watapewa moja moja, na mwisho ili kumpata bingwa kama watakuwa wamefungana, mchezo utarudiwa. Watu wote watulie, wasikilize kamati itawapa jibu gani. Asante.